Wapate mwanga ya kumulika. Sasa hapo ndio wale werevu, they lit their candle, their lamps, mwanga ukatokea, wakaanza safari. Wale wengine wakajaribu, wakaona sawa, ziwezi zikawaka kwa sababu iwezi ikawaka kwa sababu hazina mafuta. Sasa ndio wanaanza mlio, wanasema tusaidieni na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tusaidieni na mafuta. Nao rafiki zao wakawaambia ile tuko nayo ni ya kutosha, ni ya kututosha tu, haiwezi ikatutosha na pia tupate ya kuwapatia. Nendeni mkanunue. Bwana Yesu asifiwe. Inasemekana wakati walienda kununua, bwana harusi akafika, na ile hall walikuwa wanaingia, mlango ikafungwa, wakaingia na mlango ukafungwa. Wale wengine wakaenda kununua mafuta. Waliporudi sasa, wakaanza kupigapiga mlango wakisema, bwana harusi, tumekuja, sema tufunguliwe. Na yeye akawaambia, sasa siwajui kwa sababu mmefungiwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio nasema, unajua nimesema hadithi ni mfano. Hata sisi tukiwa hapa ulimwenguni tunamngojea bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapaswa kuwa na taa na tuwe na mafuta, na ni lazima ununue mafuta yako wakati ufaao. Nunua mafuta yako wakati uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mhubiri alisema hivi, akitumia hii neno tunatumia late. Like now we can say our late Mama Sarah. Bwana Yesu asifiwe. Our late. Hiyo ni heshima, ni jina la, it's actually a honorable way of addressing the departed. Lakini huyo alisema hivi, ninataka kueleza usie ukasema ni Muthaura alisema, that is the meaning, but it has a teaching. Huyo mhubiri akasema, when we address somebody as late, what it means is you are late, when you are late for doing something, you will not be able to do it. Ukichelewa, ukisema utaokoka, ukufe bila kuokoka, you are late for salvation. Ukisema utafanya, sema tutaenda kuona mama na tukachelewa, we were late, we will not be able to visit her when she is dead. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nunua mafuta wakati ufaao. Mafuta ni nini? Mafuta ni uokovu. Mafuta ni maisha matakatifu ya mwendo wako na mazungumzo yako. Mafuta ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ni kufanya zile kazi tunatakikana tufanye hapa ambazo zinafurahisha Mungu. Kwa hivyo usingojee wakati utakufa useme nitaenda kununua mafuta. When you are late, when you are dead, you are late. If you are planning to build a house, build it now. If you are planning to marry, marry now. When you are dead, you cannot marry. You will be late for that event. Bwana Yesu asifiwe. If you want to do politics, do it now. Not when you are dead. Unaona? Kitu kama hivyo. Na kama unataka kutusaidia, tusaidie ukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wenzangu, ninaomba tununue mafuta wakati ufaao. Tusije tukawa kama hao wanawali wapumbavu ambao walichelewa na wakaenda. Na ndivyo watu wengine hata kwa makanisa yetu wanaendelea. Unaona, kama ungeona hao wasichana wakiwa wamebeba mataa, unafikiri pia hii mataa iko na mafuta, na haina. Nunua mafuta, kuwa na mienendo mzuri, okoka, tubu dhambi zako na ugeuke kabisa uwe mtu mwingine. Bwana asifiwe. Uwe kama ni huyu mama. Unajua tuna ushuhuda wake, tunamjua kwa sababu alikuwa mpole kama vile watoto wake wamesema. Sio tu walimuona akiwa mpole, alikuwa mpole hivi, alikuwa akizungumza vizuri, hakuwa na mambo mingi. Na kuokoka alikuwa ameokoka kwa sababu alikuwa na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio kununua mafuta.
Nunua wakati ufaao. Sasa kwa sababu hakuna masaa ya kutosha, ningependa tu tuende tukifikiria hiyo. Je, mimi nimenunua mafuta, nimeokoka, niko tayari. Bwana Yesu akiniita leo, nitaenda kukaa pamoja naye au nitaenda jehanamu? Kama una mafuta, hawa wasichana, kwa sababu hii ni mfano, ni wale watu ambao hawajakabidhi maisha yao kwa Bwana na walienda hera mahali watu wabaya wanaenda. Wale wengine wale waliingia kwa harusi walikuwa na ile furaha, mnajua inakuwa kwa harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jiulize maswali leo, mimi nimenunua mafuta au wakati nitakuwa nimekufa ndio nitakuwa sasa nasema laiti ningejua nikanunua mafuta hapo mbeleni. Unakumbuka hata yule tajiri wa Lazaro wakati alikuwa jehanamu, alikuwa anataka kutumana, hebu utumane, nikubali nikaambie ndugu zangu, akaambiwa haiwezekani. What you need to do when you are down there, you cannot do it now. Bwana Yesu asifiwe. Hebu na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asanti Mungu wa amani kwa vile umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa huyu mama mpendwa ambaye umemchukua. Baba, ni asante kwa vile amekuwa pamoja nasi kwa muda mrefu, ametupatia baraka mingi ambazo tumeona. Hata Bwana ametuachia familia mzuri ambayo amelea na akasomesha. Chukua shukrani zetu. Hii familia tunaikabidhi mikononi mwako, uendelee kuilinda na pia Baba uwapatie nguvu ya kufuata mfano wa mama yao. Asante Baba, kuwa pamoja nasi, uendelee kutubariki na pia mafunzo yale tumesoma leo yaende yakawa na manufaa katika maisha yetu, tuweze kununua mafuta wakati ufaao. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa tuseme amen. Amen. Bwana Yesu awabariki sana.
Yeah, asante sana Reverend Muthaura for the word. Mungu akubariki sana. Nasikia kila mmoja amesikia. Don't want to hand anything or be ready. Be ready at all the time. Wakati huu ni wakati wa kuombea familia. Ningependa tukiwa tunaimba huu wimbo nasema Iga ya Kenya Yesu, nitauliza familia waje. So nitauliza MC tusaidiwe kuondoa hii sababu atakuja wasimame hapa sababu ya hao kamera. Ipeleke pale. Tunauliza familia tukiwa tunaimba huo wimbo waje wajipange hapa, nasi wachungaji tutawaombea, na nitauliza si Kitonde ameenda? Reverend Kitonde na Reverend Winnie watatuongoza kwa hayo maombi ya familia. So familia wakiwa wanakuja hapa, tusimame sote ili tuweze kuimba huo wimbo. Iga ya Kenya Yesu Gaisida nene yatu Gojihona ike Ria wewe tulie Vitanye ngoro yakwa Kenya.
Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina kuu la Yesu Kristu, wakati huu tunakushukuru, tunakuinua, tunalihimidi jina lako. Ni asante Mfalme kwa kuona ni vyema utupe nafasi siku ya leo ili tuje katika hekalu lako tukuinue na pia tukushukuru. Ni asante kwa maisha ambayo Mfalme ulikuwa umetupea mama yetu Sara, na hata wakati huu Mfalme ambapo ameaga, kama wachungaji na kama kanisa, Mfalme, tunainua familia yake mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba Mungu wetu utaendelea kuwa kimbilio lao, utaendelea kuwa msaada wao na tegemeo lao nyakati zote, ewe Mfalme. Tunaomba ya kwamba Mungu utawazingira na damu ya Kristo Yesu iliyotiririka msalabani, utawabariki wakiingia na hata watokapo, Mungu wetu. Tunaomba ya kwamba Mfalme ukabariki kazi za mikono zao. Tunaomba ya kwamba Baba yetu ukawe Mungu wao wakati wote, hata wakati ambapo Mfalme wanahisi ya kwamba hawana nguvu, wewe ndiwe nguvu letu. Tunaomba Mfalme ukawatie nguvu, ukawafariji mioyo yao, na pia Baba ukawainue viwango hadi viwango vingine. Tunaenda kinyume na mipango yote ya yule mwovu, kinyume na maisha yao. Tunakiri ya kwamba hao watakuwa wabarikiwa wa Mungu. Endelea kung'aa katika maisha yao, endelea kuwainua Mfalme wa falme, na tukiona hii familia ikiwa imepandishwa kiwango na wewe, hatutasahau kulishukuru na kuliinua jina lako. Tunaomba haya katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuwabariki. Amen.
And now, precious Lord, your word says that you are close to the brokenhearted. You are our comfort. You are our God in all seasons. The Bible says you were, you are, and forever you will be. You never change. And Father, nothing takes you by surprise. Even this moment, you knew that at such a time we will be here with this family. And now we commit them unto your able hands. We pray that, Lord, you journey with them. The journey of healing. May you be involved at each and every step. Father, when they miss their mother, may your presence comfort them. May your voice comfort them. Speak to them through your word. Speak to them through people around them. Speak to them through friends and community, that they will keep lifted under your comfort. We want to raise against every plans of the enemy at this moment when the mother, who is the love figure, who is the figure of unity, is being called home. The enemy may want to take advantage of this moment. But Father, we pray that you will dwell in this family, that you will bind them together to comfort one another and to hold the hand of each other. We cover them with your presence. Be with them and take care of them. May this family remain a united family and a loving family. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Tuseme amen zote.
Amen. Tukare kneel there.
Thank you so much, our reference, for that moment. So to the family, know the Lord is going to shine upon you, upon your lives, in whatever you do. Wakati huu sasa, tukiwa tunaimba wimbo moja hapa, nitauliza viongozi wa kanisa tuweze kutoa sadaka, na I know the treasurer is there, na tuorganize vile vitu itafikia hata wale wako nje. Tukiwa tunaimba wimbo unasema wihoke Mwathani, wihoke Mwathani rugendo-inĩ, wihoke, wihoke Mwathani rugendo-inĩ, alafu utakuwa salama ukiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So our leaders organize on how we are going to give the offerings. Wale wako hapa kuna vile vyodo mahali pa kutolea. So go on. Naambiwa offering stewards wa kanisa waje.
Ili waweze kusambaziwa vingine kutoka nje na vingine hapa ndani, na wengine wanaweza kuwa nje pale kwa mlango, na pia so you can provide others. Tabarikiwa hizo na ndio, asante. Wihoke Mwathani rũgendo-inĩ na ũmenye wega ũtarĩ nganja nĩmaona thĩna tiga hoya mwĩhoko-inĩ waku ndũkahotwa magĩrĩria ngo ciaku rĩrĩa wĩna hinya menye wega.
Ndio kusanyiko hii tunakuja mahali hapa, na ninajua ya kwamba hatukuji hapa bure, na ninaamini Bwana, hii matoleo tunaikabidhi mikononi mwako ikaweze kutenda kazi njema katika huduma yako. Waliotoa na ule hakupata, ninanena baraka kwake katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba pia na kuamini. Amen.
Amen. Tuketi tafadhali. Asante sana kwa mahali ambapo tumefika. Ningependa pia kusema Mungu ni mwema, na kabla sijamkabidhi MC kipaza sauti hiki, nina tangazo ya kwamba kutoka tarehe 11 mpaka 14 tuko na mahubiri ya crusade ama ya nje pale ya Mukui ama Kitheo Market pale juu. Tutakuwa pale, itakuwa an interdenominational crusade, na tulipanga hiyo sababu tukiwa wachungaji wale wametoka Kitheo area wote, hata wale wanafanya kazi kwingine lakini ni wa Kitheo, tulisema lazima tusimame na mji wa Kitheo na tuombee. Kwa hivyo tumetengeneza hiyo kikundi za Kitheo Interdenomination Fellowship na it's registered, na mimi ndiye vice chairman, chairman ya yuko, Reverend Winnie ndiye vice secretary. Tuko na Reverend Motu hapa, yeye ndiye coordinator. Kwa hivyo na tunawaalika nyote kwa huo mkutano tarehe 11 hadi 14, na Mungu atubariki na atuneemeshe. Asanteni sana. Kutoka saa 10 mpaka saa 12 takuwa pale. Kwa hivyo mkitokea kazini hivi, pitieni hapo, mtabarikiwa. Asante sana. Kwa hivyo nitakabidhi sasa our MC atupeleke kwa maongezi. Tafadhali ukipewa dakika, sababu naona sasa ni kama saa 11, sisi hatutumia dakika nyingi, hatujatumia mingi. Kwa hivyo ukipewa nafasi ya kuongea tafadhali usiongee sana. Dakika moja inatosha kuleta yale unataka kuleta. Mengi amesema na tumesomea theolojia ya upendo wetu. Kwa hivyo ili tu save time na wale wanaenda mbali warudi tafadhali, na wengine wangependa kuuza mchanga wa mama pale wamsindikize. Kwa hivyo ukipewa nafasi usiongee sana. Thank you so much. MC, wewe ndio utapimia. Ukiona ikiwa hiyo tunasema isimwe pale ama wewe unasema mwenyewe. Unasimama karibu na yeye.
Thank you, thank you, super. Antu bakethio turamenyeria kuwa tucheretherwo i pastor, tucheretherwo i reverend, tucheretherwo i father. Samoni ukore ndeka ithano wote watucheretheria. Na nikiangalia kwa hapa tuko na wangwana, distinguished guests, wale wote watapewa nafasi ya kuongea. You know what time we have, ile imebaki na vile tutasema. So clergy, they have saved time. So tafadhali, vile amesema, ninaomba pia wale watakuja Wafanye hivyo hivyo. From the family, I'm requested there's a group. Sitafuata, I know many of us tuko na hii program, lakini hatutafuata vile in that order. So this time there is a group that I will call upon Mr. Murugi, the son to mom here, akuje andike hiyo group. Alikuja na some of them could be leaving, and ndio the same group that wako na ujumbe ya His Excellency the Governor of Nairobi. So Murugi, come please, call that group. Lakini hata wewe sitakupea nafasi ya kuongea sasa, ni kuwaita tu ndio tuendelee na wengine, uniachie wengine. Thank you.
Praise the Lord, church. I think there is something that forgot me, and I feel that I should be able to say this. I said again that I love everything and anything that mother loved. So there is a small girl here called Kanana. Kanana, just come. This girl here is the one who was staying with my mother. She loved our mother. Our mother loved her. Kanana, tutakupenda pia. Okay? We shall love you. You will never lack. Unasikia? You will never do what? You will never lack. Hakuna kitu utakosa. We will continue from where our mother left. I'm just saying this in front of this congregation. Unasikia? Sawa. God bless you so much. Mwathani akubariki. Unasikia? Thank you. Number two, we have been mourning my mother for a long time. There is my direct family, okay, people who have really been able to work with me this work. They are my colleagues at work. They are my other friends, which I know here very much, but I'll leave it to the MC to introduce them. But I would like to call upon Oscar. Oscar is my colleague at work. I met Oscar. Huyu tulianzia nao urafiki the day one. I must declare here, bana. So you know me na semanga ukweli. This man here, we remain very close friends. I want to introduce him to you, but before I do that, Oscar, there is also another man who is ndugu yangu. Ndugu yangu, Andrew Aligula. Ako wapi? Andrew ako wapi? Just as Andrew comes, I want to ask Oscar to bring a message to introduce my team, the people that I work directly with. I saw the director for planning, Sianga, somewhere. I also saw the director of budgets, Nancy, somewhere. But him, I give him to introduce the rest of the team as Andrew comes also. Thank you.
Thank you, John. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ningependa my fellow chief officers, please, from Nairobi County, directors, assistant directors wale mmekuja, tafadhali tuko na dakika moja tu. Irene, Sunday, Gakuya, tafadhali harakisheni. Harakisheni tafadhali. Any Nairobi County staff ule amekuja kusindikisha Lintari. Najua tuko wengi lakini wengine wamebaki nje. Maybe just say your names, just names.
Bwana asifiwe kanisa. Mimi naitwa Gloria Lijodi. I work alongside the county. Familia, poleni sana.
Habari kanisa, my name is Florence Asanda, nafanya kwa medical services chini ya Daktari Dr. Irene Muchoki.
Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Nancy Kiruri. Mimi ni director wa budget. John ni mkubwa wangu.
Tumsifu Bwana. My name is Wilson Gakuya. John is a colleague.
I'm a chief officer in Digital Economy and Startups, that is in ICT, and I must declare been a good friend, all of us, and we really pray with everybody that we try to support the family, and we just came here to kuleta rambirambi zetu, tumwambie pole. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Daktari Irene Muchoki and John is my colleague at work. Mimi ni katibu wa huduma za afya katika Nairobi County, and to John's family tunasema pole sana na Mungu awafariji.
Kanisa na viongozi wa kanisa, Deputy Governor na wale ambao wamekuja kuomboleza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nimekuja katika sherehe hii ya mama, manake mimi nashukuru Mungu. Hapa ni wakati ambapo tunakuja pia kusherehekea Mungu na kusherehekea maisha. Mama yangu aliaga kabla hajafika miaka 40 na baba yangu hakufika 35. Kwa hivyo ninapoona mama amelea familia kama hii, haswa ule aliyesema good heart, John is a person of a good heart. Yeye kwetu tunajua, Madam Deputy Governor atakwambia Nairobi has the largest budget in Kenya. John plans the largest budget in Kenya. Tumpigie huyu mama makofi tafadhali. Na sisi tunampenda John sana, tunafanya na yeye kazi, na ndio maana hata governor anajua tuko mahali hapa na tumekuja wengi, wengine wako huku nje. Mimi kwa majina naitwa Sande Oyolo, natoka magharibi ya Kenya huko Uluyani, na nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na zaidi ya mno pia nampenda John, tunafanya naye kazi. Mimi nasimamia kitengo cha health kama chief officer Nairobi. Asanteni.
Asanteni sana. Mimi tena naitwa Oscar Igaida. Mimi ni Chief Officer Youth Talent and Sports. Hizo stadium mnaona zikitengenezwa Nairobi ziko chini yangu, lakini hiyo budget napatiwa na John. John is the Chief Officer of Economic Planning, Nairobi County. Governor angependa sana kuwa na sisi hapa leo, lakini iko celebrations zinaendelea from today za Jamhuri Day until Jamhuri Day, and he is the chief guest today at KICC, so angeweza kufika hapa. Mtaniruhusu nisome his message of condolences. This is a condolences message from His Excellency Governor Sakaja Arthur Johnson on the passing on of Mrs. Sarah Muthoni Lintari. This is to John Murungi Lintari and family. It is with great sorrow that we learned about the passing on of your dear mother, Mrs. Sarah Muthoni Lintari. Losing a loved one is incredibly difficult. Please know you are in our thoughts. And on behalf of Nairobi City County, I extend my deepest condolences to you and your family. The loss of a mother is a profound sorrow, and it pains us to know that you are going through this. She was not only your pillar, but also a beacon of guidance in the community. Her contribution to the lives she touched will remain a lasting legacy that inspires many. I hope you can take comfort in knowing how supported you are by those around you, and that you can lean on us in the county for anything that you or your family may need. During this difficult time, please know our prayers are with you. May you and your family find strength and peace in God's grace, and may your mother rest in eternal peace. With heartfelt sympathy, His Excellency Honorable Sakaja Arthur Johnson, CBS EGH, Governor of Nairobi County. So if I may just close with a few remarks. Pastor amesema kitu ya maana sana. Amesema Wanasema God's timing is the best. So I do not know how we are going to marry the two. Mtu anachelewa kufanya kitu anasema wakati wa Mungu bado. Ati God's timing is the best. Na pastor ametuambia when we do that tutaitwa nini? The late, si ndio? So make a decision today. Wacha niongezee ile pastor amesema. Pastor, asante sana kwa mahubiri. Thank you all of you. God bless you. And please mshikilie family ya Lintari, mkae karibu na wao. It is usually more difficult after people have left and she's been buried, ndio watoto wanaanza kufeel the vacuum. Vile pastor mmoja pia kwa maombi amesema the mother is always the unifying factor in the family. Mkae nao karibu, mwashike karibu. And Your Excellency, we hope vile mulitupatia Lintari on loan akuja kucheza Nairobi County, you will help also in bringing them together as a family na uwaweke pamoja ili whatever legacy mama amewacha waendelee nayo. Thank you very much and God bless you all. Asante.
Thank you very much. Nairobi County. Thank you. Please pass our appreciation to His Excellency the Governor.
Maybe just to mention, because I'm sure maybe people might be wondering, my colleague has talked about Nairobi being the high. As chief officers, we made a contribution which we will forward to Lintari, na governor pia amesema atakuona personally just to console the family. Asanteni sana.
Thank you very much. Asanteni, tuwapigie makofi. Thank you very much. And as I was saying, please pass our the appreciation of the family and the community of Kidero to His Excellency the Governor. Now, Andrew has been called. Please, Andrew and your team, come and bring your condolences.
Sisi tuko hapa kwa support ya ndugu yetu John. Huyu mama tulimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Tunashukuru sana kwa nyinyi wote kusimama na ndugu yetu John na familia yake. Ile naweza sema ni huyu mama alilea mzee wa maana ambaye ni John na ndugu zake. Huyu mama alituletea mtu wa maana sana kwa hii dunia, na pia nimekaa nimeona watu wa hii area, na pia watu wa hii area nimeona ni watu wazuri sana. Kwa hivyo yetu ni kusema pole na tumekubali vile Mungu ameamua, na mbarikiwe.
Praise the Lord. Mimi naitwa Eric. John is my very good friend. Nimekuja kuconsola familia na hawa wageni wetu wa leo.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mohamed Galgalo. Sisi ni wakazi wa Nairobi na ni marafiki wazuri wa John na familia yake na mother-in-law wake na kila mtu. Nataka niambie John pole kwa kumpoteza mama, kwa sababu hakuna mtu anaweza replace your mama. You can replace anyone but you can't replace your mama. So pole sana, na kwa wakazi wa hapa tumeshukuru sana vile mmejitokeza kwa idadi kubwa.
Wengine, timu ya Kilifi, ni mashemeji na pia huko ndio ndugu yetu Daktari Kirema anafanya kazi. Daktari Kirema, si ukuje wajoin hapa.
Kanisa, familia na waombolezaji wote, Mungu ni mwema na kila wakati. Asante. Kwa majina mimi naitwa Anderson Kaingu na mimi nafanya kazi katika hospitali ya rufaa ya Kilifi. Mtaruhusu niongee Kiswahili, na kabla niendelee sana, niko na wenzangu hapa ambao tumekuja kulia na ndugu yetu Julius Lintari ambaye tunafanya naye kazi kule Kilifi. So ningependa kupea hii nafasi kwa hao wenzangu angalau wamsalimie, alafu nitaongea mawili matatu, alafu tutaendelea na program. Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Elijah Bidii, mimi ni daktari, tunafanya kazi pamoja na my brother Julius.
Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Harriet Maneno. Pia mimi nimefanya kazi na Julius tangu siku ya kwanza alivyoletwa Kilifi hadi saa hii, na tumefanya speciality moja, so ningesema tu kwa Julius, pole sana.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Amina Ali. Mimi pia ni daktari wa matatizo ya afya ya akili na tunafanya hospitali moja pamoja na Julius, hospitali ya rufaa ya Kilifi. Poleni sana kwa waliofiliwa.
Bwana asifiwe kanisa. My name is Timothy Mutwiri, a member of Ruaraka Methodist. I think we are quite a number who came to represent the church, including Kitonde. Wale members wa Ruaraka wako ndani. I think we are a few members who came and pokeeni rambirambi zetu kwa familia. John is one of our very active members. Actually, in the men fellowship is my member. Even when he used to be working in Uganda, I used to visit and fellowship with him because he has been out of the country and I used to travel there. But as we have all heard, he's a very nice, kind person. And I think that is reflected from the way Mom lived. John, we are praying with you. God is going to give you the peace that comes from him alone. Thank you. God bless you, church.
Okay, nikimalizia, tumekuja kama department ya health kutoka Kilifi County, na sisi ni wafanyikazi wa Kilifi County Referral Hospital vile mmesikia, na tumeleta risala za rambirambi kwa ndugu yetu Julius na familia yao kwa msiba waliopata. Our medical superintendent na wale healthcare workers wote wanajua, na sote tuko pamoja kuomboleza janga hili ambalo limempata ndugu yetu Julius. Julius tumefanya kazi na yeye tangu alipokuja kule mwaka 2016, na hasa mimi ni rafiki yake ya karibu sana. Mara nyingi tukimaliza kazi zetu, kuna mahali huwa tunaweza enda kuketi na yeye, tunaachana kama mwendo wa saa 1 saa 2 usiku, tukibadilishana mawazo kidogo kuhusu mambo ya maisha. Kwa hivyo Julius ni rafiki yangu wa karibu, na aliponijulisha hali hii ambayo ilikuwa imempata, tulikuwa tukiwasiliana na yeye na tukajiandaa, tukasema ni lazima ilikuwa tufike huku ili tuweze kuzika na yeye na tumpe pole zetu. Na nikisema hapa, Julius ni mwenzetu ambaye ana bidii na anashirikiana na wenzake sana. Tungekuwa tumekuja delegation kubwa sana hapa, maanake Julius kule kwetu, any member of our staff ambaye akipata na msiba huwa sana sana Julius tunasafiri na yeye tunaenda kwa mazishi, huwa anajitokeza sana. Kwa hivyo ilikuwa tukuje wengi, lakini kwa sababu ya hali ya kazi ambayo leo ni Jumapili, ni Jumatatu, imekuwa ngumu kwa wengine kuweza kufika, lakini pia vile tukajikaza sisi angalau tuweze kufika, tuweze kuomboleza na yeye. Na nafikiri kulingana na historia ya mama mwenda zake vile imesoma yale maadili mema mama ambayo alikuwa nayo ambayo amewakuza watoto wake, nafikiri ni mfano mwema kwa Julius ambaye tunakaa naye Kilifi. Tumeweza kudhihirisha hali ambayo Julius pia anaweza kuishi kule kwetu, na tungemusihi aendelee na moyo huo huo wa kushirikiana na wenzake. Nikimalizia, tunajua hali hii huwa ni kubwa, kwa sababu mama ni kama alikuwa pale na ameshikilia familia yote. Ningependa kusihi, kwa sababu wamelelewa kwa misingi ya kanisa ambalo tuko hapa, waendelee kushika ile imani ya kanisa na kupitia mtoto ambaye amebaki ndo mkubwa aweze kuwashikanisha wenzake wote waweze kukaa pamoja kama familia, kuendelea kusongesha maisha mbele. Isikuwe mama ameondoka alafu iwe familia wataanza kugawanyika, lakini tungeendelea kuwasihi kuwa waendelee kuwa kitu kimoja. Kwa hayo machache, Julius, pole sana kwa msiba uliokupata na familia yenu, na tutazidi kuombea Mungu aweze kupata kukupea nguvu na faraja ili uweze kustahimili hali hii. Asanteni sana.
Asanteni sana. Msiondoke, msiondoke. Kilifi ni mbali, ndio maana tumewapea dakika 2 badala ya moja. Wale wameenda Kilifi ni mbali, wamefanya vizuri kuja na hizo group zingine. So kabla hajaondoka, nataka Mmoja wao Bwana Mbui, karibia. Bwana Mbui alikuwa baba harusi wa familia moja kwa hii, so alikuwa kwa plan, so hiyo ni kama group, sema condolences ndio muondoke pamoja na hao.
Bwana asifiwe. On my own behalf and that of my family, I want to bring my condolences to the family of Mama Sarah, and particularly John and the family. I have known John for many years. We worked with him in Uganda and became very close friends. Later on, actually, I became his father in the wedding. So John and the family are my children, and his children are my grandchildren. So we've come very far with him. We are very close. And even in church, we worship in Guarana Methodist Church with other colleagues, and our pastor is here. And we decided to come all of us and join this family as we give our mom a decent burial. And mine is just to say that let's not forget this family. The painful part begins now when we lay at rest. So let's continue praying for them. Let's continue visiting them. And let's continue being very close to them. We pray that God will continue comforting you, give you courage, because the memories of the mom will remain with us forever. God bless you so much.
Asanteni, to appreciate kwa makofi tafadhali. As I finish, kwa hizo group, kuna group ya Luna group where Mr. Joshua works. Luna group, please come, one of you to pass condolences. Bustani kama hakuwakilisha, tutamalizia na Brotherhood. Yeah, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yes, niko hapa kuwakilisha Brotherhood team ambayo John ndiye chairman, huyu ndiye treasurer. John na wengine ambao unajua kwa hiyo group ya Brotherhood, we are eight of us. We are eight of us. Anyone in the team of Brotherhood? I think we are just the two of us, and I think we are enough to present the team. So mine is to pass a message of condolences to the Jones family, to tell him pole for losing the mother, and tell him that we are together. I know the rest of the members happened to be engaged in various places, and especially our secretary, who is an advocate. Yes, so there is also Mark Gitonga, who happens to, or who is a member of this church, but he resides outside the country. So at least we know four of us were committed to be here, but we did not make it. So mine is, and the family be strong. Thank you.
Thank you very much. Luna group, please. Colleagues wa Joshua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. My name is Gikundi Jeremia from Luna Credit Limited. Tunafanya na Joshua akiwa our operations manager. So tumekuja kuleta pole zetu kwa familia, to the entire family, the siblings akina Joshua, Murungi na Mwenda na wengine. Pole sana. Yes.
Praise God. I'm Catherine, and I'm so sorry to the family. Feel encouraged. Joshua, take heart. The entire of the family, God is with you. Just trust me to take care of you as your mom has been taking care of you.
Praise God. Praise God again. Receive our condolences. Joshua is our colleague. We have worked with him for long. And may God give you courage and strength at such time. Thank you.
Asanteni Luna. Just before I hand over to my co-MC, I know we have a list. Kuna wale guests wataongea as listed there, na kuna list ya politician. But as I said, mimi nimesema yale nimeambiwa na familia. I have been instructed by the family that one of us, Dr. Kilemi Mwiria, he Is a politician and a good politician, and more so a scholar. Na msirushe mawe nikimuita professor, is a scholar. Lakini nimeambiwa as much as he's a politician, he comes as a special friend to a family. So, Daktari Professor, please come and address. Kutakuwa na wakati wa politician hapo tumekutoa kwa leo. You are special to this family. So that's what I'm requesting. Then from there, I run over to the MC. The other MC.
Thank you. Bwana asifiwe. Praise God. I am here as a friend of the family, as Timothy has said. We've been friends with Murugi for many years. He was also the father of one of our sons at initiation. So we've really come a long way, and we worked together during politics. He's a man of development. He's a man who has as good a heart like the mother, as many other people have said. I don't have much to say. It's just to tell them to be strong. I know it's been very difficult. She has lived 83 years. Life expectancy in Kenya now is 45. So amejaribu. The only problem I have is how she died. Because, and Reverend, you allow me, I'm not one of those who agree with the thing that God's timing is the best, or we loved him, but God loved her more. I don't believe in those stories. Because it is not the love of God that called her, or it was not the timing that made the doctors make the mistakes that they made that resulted in her death. So I really hope the family will take this up, get a good lawyer to follow up, because there must be punishment for mistakes that people, professionals make. They never said, they could not have let you without paying them the last cent as their medical fees. So I just want to say this we must take up. Secondly, the Reverend here said that if you want to marry, marry now, not after you are dead. What about if you can't find a wife before you are dead? And you have been a good person, will you be refused to marry out there? I don't know. And then secondly, they said about the heart, have a good heart. Mr. Mutwiri. Mr. Mutwiri said, if you have a bad heart, you'll be punished. You'll be punished. My experience is that a lot of people with bad hearts and thieves and so on are doing very well. They're doing very well. And they do well, not because God has not punished them, it's because we reward them ourselves. We are the ones who, the country is in a mess now, very terrible mess. And who put the people that have made it so difficult for us out there? Si ni nyinyi. We are the ones, isn't it? So please don't reward the bad people. As we are going to politics now, reward the good people. People who care for other people. Not who are going there to make money for themselves, not who are going there to steal your money, not who are going there to steal hospital money and school fees for our children. Please vote for the right people. Kuna watu waliniuliza kama nitagombea kiti tena, nikasema no. Oni ndauririe mwangada no. So, lakini mwakora kwana kuria ndio itikia women rep. Nte. Na ake akona, ngoira ngenda kuira tukarutaniria nwe. Sasa sawa. Then kwena nya bangi bakurite, kwena balaroi, kwena ba Mwaria Kaibunga, kwena Bensouda, kwena bangi antu babaingi, kwena bakaethia. Angu ndobera kinya bonthe ethira bena blessings, lakini bamenye untu bumwe. Ukiakona Kenya bwitite ndio untu bwa mantu kuthuka kinya na kwa president, kandu bakwatanira kenda baruta muntu umwe, kana ni atia? Abari baruta antu 10 bakaumba bo. Bakaruta baba iko, ibamenyere kinya bo babiate mufano uyu kwana na mbere. Kenda twitha tuna inya tafadhali. Mungu amweke pahali pema peponi. Asante kwa sana, Mungu akubariki.
Thank you very much, Daktari. Pole. Thank you, thank you. No tuwa utwitithia. Bwana Yesu asifiwe. Ikwenda tuikia ndagika ikai muno au twatiaria itukumegutukire. I'm saying it's already late. Ningetaka tuchukue muda mfupi kabisa iwezekanavyo ili tumsindikishe mama yetu mapema. Kwa hivyo very fast. Nikikupa nafasi, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa ABCD, niko hivi na hii familia. Pole kwa familia, hivyo tu itatosha. Kwa hivyo najua tuna mengi sana ambayo tungesema, lakini kwa sababu ya muda, please tusiseme mengi. Kuna wengine tu nitaita wa wave. Sijui kama chief wetu ako hapa, chief Wanene Muga, sijui kama chief ako hapa.
Chief, karibu. Just a word, alafu chief akimaliza. Karibu chief. Chief anakimbia hata kukimbia please. Leo acha ni command chief. Karibu karibu.
Thank you, MC. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Kwa majina mimi naitwa Henry Kimathi Muga, Chief Kithio Location. Wacha nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wale wote tuko nao hapa leo kutoka eneo mbalimbali. Nikiwaambia hii ni eneo la Kithio Sub Location, Kithio Location, Githu Division, Tigania West Sub County in Meru County. Msikie karibu tukiendelea na sherehe hizi za mama yetu. La pili, ningetaka tu kujulisha kama tuko na any administrator asalimia watu wa Kithio. James Mugani, nimeona mahali kidogo. Tuko na mwingine? Any administrator, chief ama ndio? Wave to the crowd. Thank you, James Muga. La pili, ningetaka kuleta rambirambi zangu kwa hii familia ya Lintari kwa kuacha mama yetu. Mwambie Mungu awajalie na endelee kumtia nguvu wakati huu mgumu. Langu tu ni kusihi hii familia kulingana vile nimeona wameshikana, waendelee kushikana hata kama ni mama ameenda, washikane na hii familia iwe pamoja. Leo machache, Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana chief. Wakati huu nataka kumpa mzee Daniel just a word. Leo najua mzee wetu anaongea mambo mengi, lakini nataka tu atusalimie. Mzee Daniel Murungi, our former chief.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ntiaria rila cianatanire nduka mbwe na njira ikui uri nkumenya mama bubwega muno, namjua kutoka utotoni. Baba yake, mama yake ni msichana kutoka familia yetu, na yeye bahati nzuri akaolewa katika nyumba yetu. Kwa hivyo namjua kutoka utotoni mpaka wakati huu. Ni marafiki, ni jamii yetu, na nasema ya kwamba kutuacha, ametuacha na Mwenyezi Mungu. Tutaendelea kuomba, tutaendelea kuona, tutapata nguvu tukifuatana na yale amesema na Reverend Muthaura ati tusiachilie taa zetu ziwe tupu. Ameweka mafuta saa hii kwa kila mmoja wetu. Tukirudi nyumbani, usisahau taa zetu simalize mafuta. Tuendelee namna hiyo mpaka siku ile Mungu atatuita. Asanteni.
Asante sana Bwana Murungi. Najua tulikuwa na kamati mbili ambazo zilikuwa zinaandaa sherehe hii ya mama. Kwa hivyo najua kuna kamati ya Nairobi na kuna kamati ya hapa nyumbani. Kwa hivyo ningeomba mahali ambapo mwanakamati yako asimame. Tafadhali. Mahali ambapo mwanakamati yako asimame. Najua tuna chairman pale Bwana Abedi Muriuki, Wave, kamati ya hapa nyumbani, na bwana secretary pale Bwana Joshua na wale wengine wote wamesimama. Kuna pia kamati ya Nairobi ambayo ilikuwa inaongozwa na Dr. Moria Kaigonga Wave na wale wengine. Thank you very much, mlifanya kazi nzuri, Mungu awabariki. Naona hata Bwana Mboroko, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo mlifanya. Alafu tuna program inasema tuende kwa church representative. Mama Sarah Muthoni alikuwa member wa hii kanisa MCK Kithio. Sasa mimi si MC, naongea kama chairman wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. I'm the chairman of this church and nataka kuchukua nafasi hii kwanza kuleta rambirambi zangu na familia yangu kwa familia ya Lintari. Niseme kwamba Mungu ambaye hupeana amani awape amani wakati kama huu ambao wamepungukiwa na mama yao. Nataka kuleta familia za familia yetu kwa jumla, ya Chokeras family, Lintari's family are our friends, very close friends, ni marafiki zetu sana, tumekuwa pamoja nao, tumetembeleana, tumekula pamoja, tumecheza pamoja, tumefanya kazi pamoja na wengi wao. Kwa hivyo pole sana kutoka kwa familia yetu. Nataka kuleta rambirambi za kanisa la MCK Kithio, pale ambapo Mama Sarah Muthoni Lintari alikuwa anashiriki. Tuseme ya kwamba sisi tumempoteza mama ambaye alikuwa mshirika kamili wa kanisa hili. Alikuwa mmoja wa the Golden Girls. Golden Girls katika kanisa hili ni wale kina mama ambao wamefikisha miaka 60 kwenda juu, na alikuwa mmoja wao. Kwa hivyo kama chama nasema tumempoteza mmoja wa wale ambao walikuwa washirika. Lingine tutasema ya kwamba tuendelee kushikilia kazi ya Bwana, wale wanafamilia wamebaki, jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya, tuige mfano wa mama. Mama tukiwa na shughuli yoyote lazima angeshiriki. Kwa hivyo tuige ule mfano, na sisi kama kanisa tuna Tumeachwa, lakini Mungu atatufariji na kama kanisa tutaendelea kuombea familia ya Lintari iendelee vizuri. Mungu awafariji na awape neema. Karibuni kanisa, katika kanisa letu. Asante sana. Back to MC. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tumefika. Naona kuna neighbors. Neighbors, ya, pia mimi ni neighbor huko kwao from Kui. So kwa niaba ya wanakui wote, rambirambi zetu zifike kwa familia ya Lintari. We are very sorry we've lost one of us, but Mungu awafariji na awape neema. Jambo lingine, si jambo lingine, mimi nataka kwenda kwa our dear friends, our leaders, the politicians. I will request kindly all the aspirants, please tukuje hapa. All the aspirants, wale wote wanagombea viti, iwe ni MCA, iwe ni women rep, governor, MP, vyote, wale wanagombea, tuwapigie makofi wanapokuja. Haya, Reverend alituambia kama unataka kuomba kiti cha kisiasa wakati ni sasa. So this was wameamua wanataka kuombea kiti cha gavana. Nipe ile mic nyingine dan. Haya, sasa please take my instructions kindly. We love you people, you are our leaders, you have big dreams. Na sasa mimi nataka hivi mtusalimie. Mimi naitwa Dolembito somebody. Nagombea kiti cha MCA this one, nagombea kiti cha MP. Pole kwa familia na another one word na tutashukuru. Sawa sawa. So wacha nianze huku na please tutumie saa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ukisikia nimesema asante, nimemaliza.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mariitwa yakwa mbitagwa Robert Kunyanga, umite nturene Gatumbi, andaira rambirambi ciakwa na pole ciakwa ndene family mbere bete bai na wendo ya uria mami warete arara na wendo. Nkibwira 2027 nkuromba giti kia MCA kia Kithi Ward kumbe ungwata mbaru. Be blessed.
Thank you sir. Thank you sir.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
So allow me to stand on the protocol already observed in the interest of time. And my name is Amos Mutuma. I also want to pass my sincere condolence to friends and the entire family of our mom here. Ambwire turi amo sana. Nyao ni kurombete ke MCA Akithi 1 2027 nikuburomba support ya tubetu ndoi. Bombo tia goro ndi mwana nyo bona bana ndi mukuru ndi nya family na ndi mwalimu wa mathematics na chemistry.
Thank you, Mwalimu.
Tharimo sana, Mungu akutharime turi amwe. Sana.
Thank you, thank you. Wish you well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa familia, viongozi wa kanisa, natoa rambirambi zangu personal. Mimi ni mkaaji wa hapa Kitheo. Kwa majina naitwa Samuel Kaluge Minyori, kwetu ni hapa. Mama nimemfahamu sana, nimesimama kiti ya MCA ya Kitheo Ward, na na imani ya kwamba wakati ukifika tutakuwa pale, tutaongea mengi. Kwa wageni ambao mmetoka mbali, hii ndio Kitheo, karibuni sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kaume Michira. Kabakuwa nikataa kusema, atasema sikufikisha ujumbe. Kaume Michira alinipigia simu akasema nilete rambirambi zake kwa hii familia. Aliniambia alikuwa nyumbani jana na ni kweli alikuwa pale nyumbani na akasema anagombea kiti cha MCA Kitheo Ward. Kaume Michira, kwa hivyo familia pokeeni rambirambi zao.
Asante sana MC, familia ya late Muthoni, my deputy governor Honorable Linda Kiome, who is my immediate boss. Majina yangu naitwa Dr. David Kaithia, former MCA ya Kithi Ward, director in the office of the governor, although right now niko nyumbani kwa likizo. Nataka tu kuleta pole na rambirambi zangu kwa jamii. Najuana na jamii kwa kirefu. John tulikuwa naye Miathene akiwa two classes ahead of me na KU.
Mheshimiwa, tuharakishe please.
Ya pili niwaambia kwamba sigombei kiti cha MP kwa maoni ya watu wa Kithi, nagombea kiti cha MCA in 2027. May God bless you.
Thank you, thank you. Bwana Laroi 001.
Thank you. Asanteni sana. To our Deputy Governor, our respected.
Mwiria, familia, marafiki zangu sana, poleni sana. Life does not come with a manual, it comes with a mother, Murugi and the siblings na Karwanda. You have lost a part of you, lakini Mungu atawapa nguvu na ile masomo mlitoa kwa mama iendelee. Ya mwisho, mwaka ya 2027 onindo ambiete KMP antu betu ba Kitheo barabara ichithuki kwira ni sakramenti ya umirie mwanka mbie. Bwana Yesu asifiwe. Kwira sakramenti ya umirie mbie bautoa mbecha muno barabara ikari mbecha reni buru buringira laru ikura ndiri ngui. Akua na nyamwa Murungu awe.
Thank you, thank you, thank you, Bwana Mugera Gikundi. Yes, Bwana Ibonga.
Thank you to the family, Mr.
Unaweza rudi.
Lintari, Bwana Murugi and the rest, our Deputy Governor, the church, Mheshimiwa Kilemi Mwiria, and dear wife, Dr. Sarah Kilemi, na antu ba Kitheo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na riitwa mbitawa Dr. Mworia Kairung'a, kana wenya uni kandecera rambirambi ciakwa na cia familia yakwa ki family ya Mr. and Mrs. Lintari. The Lintaris are my good friends. Number two, kinya uni mwaka ya 2027 nke ya kuburomba itike MP wa Tigania West. Na nika kuburomba antu betu ba Kitheo itara kinya, we will make the right decisions. Tukurongoiwa miaka mingi muno thaa ikaitite miaka 9, we have to make the right decisions. Nkithiria kabisa leaders barabara ya antu ba Kitheo bate thina inyingi. Number one, value addition ya macadamia, value addition ya, I mean aggregation center ya bananas, na at least a cooling plant area, na ya mwisho good roads. Lastly, unde na condolences message bwana MC kana agemere antu baili. I have a condolence message to the family, Mr. Lintari, kuma ki PNU party leader Mheshimiwa Peter Munya. Na uni ntigua untu ntitumi kwi antu bethaa micemanione batura bongo ija batitumi uni katumi. Mheshimiwa Peter Munya has been with the family. I know they have talked also with John. By up to this morning, na ukari kwithira eke andoneki, lakini ethira in emergency kwatuika nikaitanga Nairobi. Kwa hiyo Bwana John, please receive the condolences message from our party leader Mheshimiwa Peter Munya.
Thank you.
Na 2027 Mheshimiwa Peter Munya na yeye anataka kuwa gavana wa Meru County, na mumsaidie, mumpe kura aendeleze ile kazi alifanya. Asanteni sana.
Thank you, thank you, Dr. Kaibonga. Before Dr. Sarah talks, nataka kumpatia Professor Kilemi.
Yeah, sorry, kambuliro ntatuma rambirambi kwi mucoro o Murungi umunene sana witagwa Kabando wa Kabando. Natumanire na aribui atukire kwia lakini naugire indete pole ciawe bwega.
Murongi ngwetikia uigua pole cha Kabando wa Kabando. Thank you. Haya. Dr. Sarah.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani no mwega maita yonthe.
No mwega.
Marietwa yakwa mbitawa Dr. Sarah Mwaki Luna Kilemi alukira muntu uria agwina we mwira ti ya ugendia.
Yeah, okay.
Riu yo riitwa bwampere riitwa riu long time ago no ntu nti mwana wa Ndaga no Kongo. Mbambiririe na kuwa pole Murungi. I know John, Joshua, Betty, we prayed. And I want to say, when the Reverend said God's timing is the best, it means we can pray all we want, but God answers when the time is right. And if he realizes this is not the right time, we can pray all we want, but God will answer when he thinks it's appropriate. We went to the hospital. We went round, all of us who are there, we went round the bed and we said each one of us to say a prayer to God of what we wanted God to do to Mama. And we did. And eventually, God did what was right. What?
That I brought you a message or the message of my husband. I went and I said, Kilemi Mwiria auntuma ambira igukethie. And then she shook her head. You remember then I think the grandchildren came and we said so and so, so and so is here. She was shaking her head. And we were so confident that she was going to wake up. But as we say, God's timing is the right. So, wethera tae na mauta, kaure na ruta. Not you will never know when your day comes. We can have all the hopes, but we will never understand how God works. So have comfort by knowing that she is not in pain, by knowing that she is safe where she is. Now I talked on that because Murungi ya mwono kwa no ngwatirite anarira thatani, and so she is also a mother to me. So is also a family member. Finally, nani ngucwa kura. Mukuru okwa na achwire, nduna akaratia anoa ukakwendi anoa akwendi anoa ote michie ai bakwe menya bakwe kwa muntu wetu ndabwire kambi ya gukura mbithi ndabwira mbithi ira nene rira inya ciumba nukuona barabara gwikari utikuona. So tuticikura 2027.
Wow.
2027 I'm coming for to get, I mean, to get your support and your endorsement. I be your woman rep in the National Assembly. Ngwe Kamerita, God willing, and I put God at the center of every struggle. And together with my husband, we'll continue to do what we have always done.
Thank you, Daktari, please.
Thank you so much. God bless you.
Thank you, Dr. T. Asante, asante. Appreciating antu bau bonthe. Musiasa uria utamenya aro mbere ni Dr. Kilemi Mwiria, ni timu yake anarika nao, I knew him and nilijua wa kwanza. Kwa hivyo aliwapa ushauri. Kama aliwapa ushauri, zingatieni ushauri. Haya. Nataka we have the office of our area MP, Dr. Mutunga. I want to take this opportunity to welcome Ezra to say a word.
Thank you. Thank you so much, MC. To the family, our deputy governor, and all political class, the clergy, na fellow mourners. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Hezron Kagere Thambura, na kwanza kabisa nataka niwakaribishe wote, wageni wote ambao wameweza kuja kufariji nasi siku ya leo. Mimi nasimama mbele yenu hapa kuwakilisha our area MP Dr. Mutunga ambaye yuko safarini pale Uganda, ameenda kushiriki parliamentary activities pale. Na sasa nimekuja hapa pia mimi kufariji na familia na tu Bwana John Mwenda na hao wengine, poleni sana, Mungu akawape nguvu. Bwana Kilemi, tunakuenzi sana rekanta ambaitie tuchamanitie sawa sawa bauragira otoka muntu ibe bonde na benda bongeleke bangi. Ngai sana antu betu na itubwendete na itubutiite. Asante.
Thank you, Bwana Ezron. Asante sana. Wakati huu ndenda kwa office of the county, office of the county, tuna lead of majority, Mheshimiwa Marevile, ni lead of minority, sorry. Lead of minority, ndiye atatuelekeza hapo pengine. Na inkuromba baraba ikuraya, when our governor, when our deputy governor is talking, our governor is talking. So please, kama mko mbali, tukuje tusikize ujumbe kutoka kwa deputy governor. Kwa hivyo Bwana Ithile, karibu sana, utusalimie kwa niaba yako mwenyewe, alafu you introduce the staff. Alafu
Thank you, Bwana Leonard, familia ya Lintari, clergy, our deputy governor, viongozi wote wa kisiasa, pia Mheshimiwa Kilemi Mwiria na waombolezaji wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akristo wake MCK, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwenda Ithile, MCA wa hii ward hapa Akidi tuko. Wale wote ambao wamekuja from far Nairobi, kila sehemu ya nchi, tunawaambia karibuni sana na asanteni sana kwa kusimama na familia. Na pia nataka kuleta rambirambi zangu kwa familia ya John. John, Zangu, za familia yangu na pia za watu wote wa Akithi Ward, because Akithi Ward yote hawakukuja hapa, but nataka kuambia poleni sana. Na pia marafiki wale wametoka mbali, umesema ya kwamba John is a good person. I also want to confirm as his MC that John is a good person. Na antu bara bai ba Kitheo, we can all of us, kana twithe no to confirm John ni muntu umwega. From the time I've known John, is a good person. Na hayo ni matunda ya huyu mama. Huyu mama amefanya kazi mzuri. So all of us, let us live a good life. Tukae sisi wote vizuri, tukae na wengine vizuri, ili maisha yetu pia ikae vizuri. Usipee watu kazi ngumu ya kuandika eulogy. Sababu reference zingine watu wanaandika hata uongo, wanasema mtu alikuwa mzuri na hakuwa mzuri. So tusipee watu kazi ngumu ya kuandika eulogy. Let us live a good life and become good people. Sitaki kuongea mengi. I want to introduce, kana ndenda ku introduce Sub-County Administrator Bwana Elijah. Simama wave. Mpigieni makofi. Onwe Sub-County Administrator to Tigania West, etawa Elijah Ikiburu, ofisi yake iri ara ugu. Then tuko na ofisi ya Mheshimiwa Deputy Governor, wasimame pia wa wave. Tuko na PA wake hapo. Alafu sasa nataka tupee Mheshimiwa Salome nafasi akuje pia apeane pole zake. Ni rafiki wa John wa karibu sana. Pigieni Mheshimiwa Salome makofi.
Asante sana Mheshimiwa Ithile, seneta ni kijana. Reverend wetu, clergy, our Deputy Governor, my mentor Dr. Clem Mwiria na familia ya Lintari akina John. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Langu sina mengi ya kusema, ni kuleta rambirambi zangu kama nominated MCA katika Meru County na pia rambirambi za familia ya Muturi at large. John ni kama mtoto wetu, ni kama brother yetu, ni mmoja wa familia yetu. John, Mungu amechukua mama na Mungu ndiye atafill hiyo gap, na mjisikie mkiwa na mtu wenu, sababu Mungu ndiye atakuwa mzazi kwa wajane. Na mkae ndani ya kanisa tu. Nikiwa mwanasiasa, najua mama amefanya mengi, hata tunapenda tukiwa wanasiasa, sababu alisomesha watoto wake. Sasa hakuna umaskini. Huyu mama Mungu ambariki pahali hapo, na tutamfuata, ameenda mbele yetu. Lao nashukuru gavana wetu sababu anajua mama ameenda na ametuma mama wetu yule tunampenda sana Meru County, na ataleta ujumbe kwa watoto wetu na wasikie wako na mama. Saa hii wageni mkirudi, na hata msiende haraka, mama wetu ametufunza kupenda wageni. Meru iko at peace, tuko na chakula na nyumba mingi mzuri ya kulala, msiende haraka. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you, Mheshimiwa Salome, tumpigie makofi. Antu ba Kitheo, Bwana Yesu asifiwe. Turingireni Mheshimiwa Salome tu. Before nkaribisha our Deputy Governor, Kambwe, Your Excellency, thank you so much. Nontu bwokinya Kitheo, igukaribisha Kitheo. Na ngucokere nkatho nontu bwa mantu jaria ngavana apromisite. Antu betu ndienda ku make an announcement thaa ii. Kenda bwibanga nontu mbura yakia, I mean January, twambia January tukethira tukiopen barabara ii. Barabara ii ukulukira kwa Banjoni ya kuma Saint Paul, Ntutumu mwanka Nkui. Barabara iu twamiaramia na itwarite na Mheshimiwa Ngavana na nayanite mbeca cia kwaramia barabara iu. Kwina barabara ingi kuma kwa Mase mwanka Ketaita kabisa. Ngavana nayanite mbeca cia kwaramia barabara iu. So this is the only budget. Ii nio budget ira yonka agitwethira twinio Ngavana Mutuma na Deputy Governor baikurukia ofisi. The next budget ira tukethira twinio, Your Excellency, barabara ira tumbite kwaramia twikirire antu betu moram kenda baumba gwita bwega. Ti sawa antu betu? The next budget kenda tuumba kwithira at least antu betu baumba gwita mzuri. Na ingwitikia tukari uu, uni agenda ira ndinio ni awakikisha mantu e sawa sawa. Bakaithia na bau bangi batirombete, uni ndabwira uni ndenda gwita iti kinene 2027, i senator nkaromba Meru County. Lakini up to now, biria nkwenda i maendeleo, bakikisha antu betu bai sawa sawa. Thaa ii weta Kitheo dispensary, antu ibakubwithirwa ithimi. Ituretete ithimi Muchune dispensary, Kenda antu bakara mzuri na mantu yaria yangi tubangite kuthithia. So antu bara ba appreciate ngui, they will appreciate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tikwenda kwaria zaidi, mbitikirie nikaribishe our deputy governor na bumuringire rwi atwarie na atwere deputy governor. Thank you so much. Karibu, Your Excellency.
Wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Kilemi Mwiria, waheshimiwa wote ambao wako hapa na Wakristu wote, niruhusini, sio vyema tuendelee kuongea hapa, tunahitaji kupeleka mama apumzike. Mimi sitasema mengi, niko hapa kuleta rambirambi zangu na za gavana wetu Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, na ningeomba tafadhalini, mimi siombi kura saizi, gavana haombi kura saizi. Kazi ambayo tutafanya itajiongelelea 2027, tutakuwa kwa ballot. Kwa hivyo ningeomba kwa hayo machache, tafadhali Reverend, tupeleke mama aweze kupumzika. Asanteni sana na Bwana awabariki.
Thank you, thank you, Deputy Governor. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna serikali yote hapa, si ndio? Leo tuna serikali yote hapa. Ukienda mfikirie upya kuhusu Kitheo. Sawa sawa, mfikirie upya kuhusu Kitheo. Tunataka kuona serikali Kitheo na Mungu atawabariki. Hapo tumefika without much ado, nataka kurudisha ibada kwa Reverend watuongoze na moja kwa moja. Sijui kama transport manager kama ako hapa before nipatiane kwa Reverend ili atuambie vile tutafika pale nyumbani. Na nikisema pale nyumbani si mbali, tunaweza tembea dakika 7, 8 mpaka 10 tutakuwa tumefika pale nyumbani. Kwa hivyo sijui kama transport manager kama hayuko, tukaa na kibulanio. Haya, lakini kwa tukinye. Reverend, karibu sana. Wale wageni wote wamezuru kanisa hii ya Kitheo na hii ya Kitheo, karibuni tena na tena, hata katika mipango mingine yote. Tunawaalika, tunawapenda. Asanteni sana.
Yeah, asante sana MC, who is also the chairman of the church. Ningependa sasa tusitoke tafadhali, msitoke kabla hatujamaliza, halafu mwili utatoka kwanza tukiwa tumesimama, halafu tumaliza haya maombi. Kwa hivyo vile tuliingia ndivyo tutatoka. Tutatoka kwa hiyo mlango tu vile tulikuja. Okay, nitawasihi sasa tusimame tukaweze kuomba. Tusimame tuombe ili tuanze safari ya kwenda kule nyumbani. Asante our Excellency the Governor, our Deputy Governor. Mungu akubariki. Peleka salamu zetu za upendo kwa gavana wetu His Excellency Mutuma. Na tuombe tafadhali. Mwenyezi Mungu wa milele, tukutolea shukrani kwa mioyo yetu yote kwa ajili ya neema na uaminifu uliotufunulia katika watakatifu wako wote ambao wamechaguliwa kuwa vyombo vya upendeleo wako na mianga ya ulimwengu katika vizazi vingi. Nasi twakusihi kwa unyenyekevu sana utupe neema kufuata vielelezo vyao vyema, ili kwamba sisi pamoja na wao tuwe warithi wa ufalme wako wa mbinguni kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Baba wa roho zetu, tupe furaha wakati huu katika wote walioishi kwa uaminifu na katika wote waliofariki kwa amani. Twakushukuru kwa ukumbusho wote safi na matumaini yote yaliyo imara, kwa vifungo vikuu vituungavyo na ulimwengu wa juu usioonekana, kwa wapenzi watakatifu waliokufa wanaotuzunguka kama wingu la mashahidi, na kuifanya mbingu iliyo mbali Hadi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Taendelea na maombi. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo Yesu Kristo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Kristo awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu limpendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Tuseme amina. Amen. Kwa wakati huu sasa ningependa wale walikuwa wanatuongoza, akina mama walitoka ama walienda wapi? Wako? Aha, akina mama mje hapa, tutaongozwa na wale wa watu wa gari.
Weru bwakwa bunene o amwe na maithori biteka nthiria meria nowe ukambonokia guti gintu ncigwetie no mutha
Bandu
ndikithono mbeke
rambambia rwaku rwega ndambia mbere ntirakua kithimene kia moyo tukocia
rwaku rwega Tukoria Kristo turi bangai ruyogatũmakĩra na mũtethia ũngĩ.
Our family members who Wenda ungitigawe mukaria wa bonthe karanani.
No twinamirwe mwiri ndi nderwa family bonthe bokinya tukina rwimbo ruu tu. Muthenya ya moyo yukathira na mwago yonthe yotigatura into biayo bionthe bikanyara ukanamaroka karanani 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 tontu gogotuka na mugundu yogatũmakĩra Na nkoria baria twina nkobia chetu tubue tafadhali twikigongwanene tukawatanire romba ria Mwathani twinthe turi amwe. Baba wetu uria uri iguru, ritwa riaku riathurwe, unene bwaku bwiye, wendo bwaku buthithagwe nthiguru tora bukari iguru. Twenarwe biakuria bietu bia gutung'ana, turekere meeyia yetu tora turekagira baria batwiagia, ugatutongerera kugeruene, indi utonokie orune, ni kwithirwa unene, inya na ukumio ni biaku kenya na kenya. Amen. Tugeta na mbere nĩ twije atĩ ema rĩrĩa tukaraga ndene ya rĩo rĩrĩ nyũmba yetu ya nthigũrũ ĩjĩ tĩra gũtũra kinya rĩkatharua, tũrĩ na nyũmba ĩngĩ ĩrĩa yaki nĩ Mũrungu, nayo nyũmba ĩu ĩtiaki na njara, ĩndĩ nĩ ya gũtũũrwo Kenya na nĩ ya igũrũ. Nkaũria achungaji twewe mchanga, twewe muthetu. Yes, achungaji tupewe mchanga. Tugeta na mbere nĩ kwithirwa mwene inya Mũrungu nendete no ntuba kiao kiawe gĩkĩnene kũyũkia nkoro ya ũmwe wetu ũyũ ũrĩa tũrendete Sarah Lintari, nande twe nĩ tũwĩkĩra mwĩrĩ wawe nthigũrũ mũthetu mũthetune, mũju mũjune na tĩri tĩri-inĩ, ndene ya wĩrĩgĩrĩro bũrĩa bũriku bũtĩkanja bwa kũriũka no tũbwa muoyo wa Kenya na Kenya ndene ya Mwathani wetu Jesu Kristo, ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ jũjũ wetu jũrĩa mũthũ ayũng'wananie na mwĩrĩ wawe yũrĩa yũrĩ ũkumio, nĩ ũntũ bora ombaga na inya gwĩka mantu yonthe nthĩ yawe. Ndĩracoka ndĩraigua kayũ kaumĩte igũrũ kauga atĩrĩ, andĩka, kĩtharimo rĩ nĩ kĩrĩ barĩa bakuaga barĩ ndene ya Mwathani kuma nande. Kĩrundu wa Mũrungu nawe arauga, ĩĩ, nĩ kenda bakanogoka barekane na ngũgĩ ciao injũmũ. We Kristo nĩwe mũnene wa ũkumio, we nĩwe mũtana wa Baba Kenya na Kenya. We rĩrĩa wombanĩre igũrũ rĩa rwakai rwa gĩkuũ, nĩ wagũrĩre bonthe barĩa betĩkagia ũnene bwa igũrũ. Gwokaraga njarene ya ũrĩo ya mwene inya Mũrungu ũkumione bwa Baba. Nĩtwĩtĩkagia atĩ ũkeya kwa Mwathani wetu nĩ ũtakũromba ũtethagie thũmba ciaku iria wakuĩrĩre na tharike yaku ĩrĩa ĩrĩ ya goro, ũtũme batarwo amwe na athure baku ũkumione bwa Kenya na Kenya. Tugeni amen. So with the direction CMC tonora family bawikira muthetu, family yoka ana ba mami banenkerwe muthetu bekire bakira mami ara mame bwega. So watoto, John, anzisha wengine tafadhali. Yes, ana ba mami, guide them, guide them.
Bwega, bwega.
Yeah.
Well, well brought.
Patia hao wengine pande hii.
Well, kila mmoja, all sons and daughters. Watoto wote wa Lintari wote ana bonde bantu Lintari, please.
Kwena kinya chiko kingi ndo nao mwingine angeweza kuwa.
Pole ma.
Kwene chiko kingi tunenkanire muthetu
Kuna chiko kingi ya nyuma ya pastor.
Pole pole, pole pole, poleni sana.
tafadhali. It is well, it is well.
Mungu awape faraja.
Mungu awape nguvu.
Poleni sana, poleni sana.
Tupitishie huko.
Poleni sana. Kila mmoja hakikisha kwamba umesindikisha mama kupitia kurusha mchanga, watoto wote.
Nani?
Watoto pole pole. Tukuje karibu, tukuje karibu, tukuje karibu, hakuna shida.
Kwa yeye okwe, tukuje karibu tafadhali.
Wacha tusindikishe mama.
Patia hao, familia iko hapa.
Kile. Kuna wengine upande huo. Thank you. Kile. Oh, sawa, asante.
Mwekoro kirimare
Mary, please. Sawa. Jipe nguvu mama. Haya.
Napeleka pande ile ya mama.
Kila mmoja hakikisha kwamba umesindikisha mama, watoto kisha twende kwa grandchildren. Grandchildren. Wale mnaita
Hebu chukua mchanga mingi uweke hapo. Kila mtu anachukua, wengine wachukue.
chida yuyu, wale watu wanaita chida yuyu.
Rusha hapo tu chini.
Wachukue nafasi hiyo, warushe mchanga, asante.
Rusha chini hapo. Rusha mchanga hapo chini.
Kila mmoja tuhakikishe tumesindikisha mama yetu.
It is well.
Weka ingine.
Watu wa Tuendelee, asante.
Mtu anachukua hapa sasa anaweka.
Immediate family wakiisha, hata tu grandchildren, kina Eric na wale wengine.
Sasa wengine wachukue vijiko hapo. Rusha mchanga hapa.
Asante kila mmoja. Thank you. Thank you kila mmoja. Wale watu wa familia, immediate family. Tunkona tuchumiti kabisa, tutiere dakika 3, 4, 5, tuthirie kunyiria mami wetu. Asanteni sana kwa wale ambao wanajitolea kabisa. Ibwegeni sana, Yesu akutharime. Kangogo kaira watu akweja kiri bange weje unda ithe Jesu Jesu mwonokia wakwanda kuthathaya watu akutharima bange oganchishida inde magorone yaku ekwerechaga ninkomenya ne wameya toma ngwetekia Jesu Jesu mono wakwanda kuthathaya watu akutharima bange oganchishi ogatijira gatijira yangi jone weregere bwe nena murimo nkorone ngambia ere Jesu Jesu mono wakwanda kuthathagia Jesu Joni twite tukaritane tukiinaga rwimbo rwa gukatha Mwathani mutongeria wetu gutikigiria tutirimana na njamba iria tuthwire yaumĩria ũthiũ karũkang'ete na ningĩ tũcoke tũmĩenge nawe chama cia njore cia Jesu Joni twite tukaritane tukiinaga rwimbo rwa gũkatha Mwathani mũtongeria wetu Mũrungu Mũrungu arĩ rũtere rwetu gũtikĩo gĩgatũmakia twathamia nkoma thigũrũ ĩngĩ nenda Mwathani athanage nawe chamba cia njore cia Jesu Joni.
Arĩa antu bamenya bonaga kuthambua mũtharaba jwa Jesu arĩa ndarekerwe tiga tiga gũkatha wendo wa Mungu.
Twerio aria mutharaba.
Ewa rera mutharaba please mawa hiya yakwe. Eta. Urena maua yote please here alafu kama bande family members.
MC, guide us now. Yau yangi moya wikirwa.
Bwega maua ya ngiye kumea kuna ora family. Kuna ora family. Kana kaka kuya kawa smart device family please. Tuye. Nontutugia na ba mami beye bekire mami wari. Bamwete maua moyo nendi bamwerengire mwisho. Not one space. Thank you, thank you, thank you very much. Aha, bwega. Oh, wengine pe bro ya bangani kuona. Okay, ndiona grandchildren bayoyo, sijui bayoyo peye. Tumeruya iliko. Mwiti is presenting the grandchildren na bake. Tuweke tu, tuweke tu. Tuweke tu. Ndio ya family ya mami Chibaitai. Buto mwita Chibaitai. Santi, Santi. Hata tuwe. Thank you very much. Let's decorate our mom's house. Wow. No, to what time please what get tu kumya kukaine wale ageni betu, the in-laws and so many others, lakini tukiaweka iko yakawa utajisikia tu kama umeweka ua kwa sababu ya mama, kwa sababu ya muda. Tukifuata all the protocols tutatoka hapa saa 3:27. Kwa hivyo mahali tutapanga baadaye. Good. Thank you, Frida. Thank you, Frida. Haya, thank you. Kuna yale kinaitwa bwana?
Tirwa Mwathani ikwithirite kwina ikao mwanya mwanya Jesu Kenya na Kenya. Ibwega Mwathani nontu yonthe yara yabangawa nutumite yakinyanira Murungu umwega na kinya ntuku ira tukubanganite yo munogokia Mwathani otutharima na safari njega kuma nja wita mochari na kinya gucoka Murungu umunene riitwa riaku rirokatha na riatiywa ni antu bonthe Ngai o Kenya na Kenya. Na nene Mwathani twatia family ya mami wetu wegene bwaku na kiaone giaku Ngai umwega itwiche Mwathani igitarira antu beta family igatiwa yonka Mwathani rio mantu yaya unkuma kiri bona yakethira yekeba kinene indi riitwa ria Jesu Kristo twarombera endwa bathiri twabarombera ukiriria buria bumaa kiriwe na muno Mwathani twaromba ukaborerie nkoro ciao withire wi muchore magita yonthe withire uri utethio bwao utuku na muthenya Murungu umwega twaromba bakoro ya kwaga gantu kinya kariku karia kakega nontu mami wona nokete Jesu Kenya na Kenya. Nene Mwathani kwina antu baria beire na wendo bubwingi nikenda tukengeria mami wetu ruteto rwaku rwitwira Mwathani turire na baria bakurira Jesu mwega na nontu Mwathani bagututethia tukathithia untu buu bwagirite ndene ya family ndaria kitharimo giaku ki muntu wenthe uria wicheanira muthenya yeru ari nontu bwa nja ya mami wa Sara. Ndaromba Mwathani wite na mbere witukarakia witumbanera witumenyaira tutharimire gwicha njara cietu tumurikire na weru bwaku tugitwara na tugicoka. Na nene Murungu no tuitwanite ndene ya nja cietu tweta safari mwanya mwanya na twatumira misi mwanya mwanya ira tugeta nacio Ngai umwega na muno twicokakia nkatho nontu bwendwa baria batangulire wita Murungu umwega. Ndaromba Mwathani twithe ugatwendere na safari njega tukinye nja cietu twithire antu betu na into bietu bikaritwe iuwe na kimantu yonthe Murungu tukathe na tutĩe riĩtwa rĩaku kunikira family na tharike Kristo yayetikira mutharabene na iriĩtwa rinene ria Kristo Jesu twaromba na gucokia nkatho.
Amen.
Na wega wega Mwathani wetu Jesu Kristo na wendo bwa Mwinya Murungu Baba ngwatanĩro na Murungu Mutheru birokara natwe twithe kuma narua ĩ mwanka moyo Kenya na Kenya.
Kenya. Amen. Jesu atutharime na mbere twitende tukwira kwina maua yau yangi. Urari in charge anengere tu mtu kamwe kamwe twiye tugemie nyumba ya mami. Na tukiendelea na action yeu. So MC watwira oro twa vote of thanks eu ikiendelea itucokerua nkatho.
Aya, alafu twarikia ucokeria nkatho na twamunta maua kwina inya bia kuria. Kwina inya bia kuria, tukaria tukiana, kwina bia kuria, please tusiache chakula kingi sana hapa nyumbani. Aya, kwa hivyo twathirie kumuta maua kwa mami yetu maua na twa vote of thanks tumeete bwana Joshua Murira ari ukwi. Murira na Charity Anampio, please. Bwana Murira karibu. Charity Anampio ura kethe ari ukwi bwinte kana bwinte actually. Kethe buri ukwi yangeni please. Karibu sana bwana Murira.
Kanya kandawika ucokia nkatho mbere buruga kancokeria aeni betu bara tukara kuma Nairobi, tukara timu kuma Nairobi, timu ijiri na kinya bakithiti kinya gathi baetire coke mbwire kinya batu aturi ba Kitheo kuringana na bura twethetie ntontu program coke ncokerie kamiti iraria Nairobi kinya nkatho iraria na John na Nairobi itongoreti Baibung'a Muria na bara bangi bariana nabo kinya batu anja itwaria twi kamiti on behalf of kamiti ira twatumwa na njau nkubera ibaya sana nontu bwa gutetania ngui yonthe ira batetanagia na ruari Murungu atutethie kinya mwicho ibu ibwea ncoke ncokerie kinya caterers bara batu baturite bia kuria ruari kinya bo coordination ira twariana nabo na mwanka batumathira twakinya au tukinyite mbire Mrs. Kaliku arari nkatho cietu imukinyire ntikurwa kinya ni Mr. Muthamia Mboro uria tukonenete no mantu maingi ya family mwanka ya kaomba na kinya Mr. Muthamia o arori nkatho ciukinyire o arori na aturi betu bonthe ba Kitheo na kinya timu ira tugai no kinya chief wetu Kitheo kuringana na mipangilio ira twabanganitie kinya we nkatho cia family imukinyire no ntukwi mantu turaritie na riria mbire mbona yonthe yakurite sawasawa na kinya bara utwijaira nyumba iturugia mama batirikana waberwa ibwea nthaka iria ciukaria kubacokeria nkatho muno nontu bwa ngui iria baritite rinde ya nkwairia ndona ingui ntogo muno baritite nthaka bwiku bwi appreciation ki mantu yetu yonthe atukurutanagia babu au ketha na kinya pastors nabo pastors bakare babaingi kuma Nairobi kuma na onthe miena yonthe na kinya betu ba Kitheo mathe mwanya mwanya kinya pastors baruta ngui njega muno ibaikwe baniri kabisa na tucokie nkatho u twi family na igwa ya MC kinya ketha kukuraura Murungu aete mbere na ututethia au tukie.
Naige twethara twi amwe, lakini yerua it was a special day ira Mwathani atupangirite kenda turukia matha. Nontu bwa untu buu kuumiria kwenu ntuku yonthe, kuumiria ntaka na mbi bionthe mwanka tharika ikaturia. Yukieni nkatho cia family nontu bwa kila member wa family itukuibwega na ibwega sana. Njoke mbuga atiri, uni nkona untu bubwega wara Kimiru kiugaa mboni achore baku irio ukamenya wi uu. Uni rwari nkona John ni muchore wa antu nontu twinthe tukwiya tukwona Kenya yonthe ni ukaria na baukaria nontu bwa John. John no utongeretie Kenya yonthe yeya etwithira kuu Kitheo. Na ibwega John ita na mwito uyu ya kurugia uchore bubwingi nkuruki na nkiuga atiri, batwi twi family itukari bwega uti muntu ukithira aibu kinya twi collide indi gwatha twaria uria matharia twone indi twigwatanira bubwega na nja yetu igeta bwega igeta na mbere Murungu aitutethagia. Yukia nkatho cietu kuma nkorone cietu kabisa kabisa na Ngai ete na mbere abutongerie njira itugana o muntu akinye kwawe bubwega na twire Ngai asanti. Burie bia kuria.